Mheshimiwa, ipendeze mahakama yako tukufu. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, naitwa Nasoro Katuga, wakili wa serikali mkuu. Nasaidiana na Jobu Mrema, wakili wa serikali mwandamizi, Tawabu Isa, wakili wa serikali mwandamizi, Harrison Mkosi, wakili wa serikali, Cuthbert Mbilingi, wakili wa serikali na Winiwa Kasala, wakili wa serikali. Mheshimiwa, jopo hili linaiwakilisha Jamhuri katika shauri hili.
Yes.
Mheshimiwa, upande wa utetezi naomba wajitambulishe wenyewe kwa sababu ya jopo kubwa lililokuwa.
Karibuni.
Asante Mheshimiwa, naitwa Mpale Kaba Mpoki, namwakilisha mshtakiwa nikisaidiwa na wakili Alute Mughwai,
Yes. Yes.
wakili Peter Kibatala,
Yes.
wakili Jeremiah Mtobesya,
Okay.
wakili Jebra Kambole, wakili Hekima Mwasipu, wakili Gaston Garubindi.
Subiri.
Am I fast?
Jebra yuko wapi? Okay. Yes. Karibu. Baada ya Jebra yuko wapi?
Hekima Mwasipu,
Subiri kidogo. Yes, endelea.
Gaston Garubindi,
Okay.
Sisti Masawe,
Subiri. Yes.
Suleiman Matauka,
Suleiman.
Matauka, Michael Mwangasa,
Subiri kwanza. Suleiman Makauka.
Matauka,
Matauka. Yes.
Michael Mwangasa,
Yes.
Jacob Mogendi, Edward Heche, Paul Sabo, Ikoti Lissu, Maria Mushi, Maduhu Kulwa, Catherine Michael, Doris Kafuku, Deus Singa, Deogratias Mahinyila, Frederick Msaki na wa mwisho ni Ferdinand Makore.
Frederick nani?
Frederick Msaki
Msaki.
na Ferdinand Makore.
Okay. Yes. Okay, asante.
Asante mheshimiwa, naona mshtakiwa amenyoosha mkono.
Mmemruhusu aongee?
Ya, tumemruhusu.
Karibu.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa,
Ngoja kwanza. Tuko kwenye quorum. Tuko kwenye quorum. Unataka kuongelea kuhusiana na quorum?
Nataka kuzungumza kuhusiana na mawakili wangu na namna tunavyoenda mbele.
Na wakili wako? Okay, tumalize kwanza kwenye quorum, alafu twende sasa tuanze kuaddress mahakama.
Nimeshamaliza kwenye quorum.
Shamaliza.
Yeah, nimemaliza.
Okay, sawa. Jamhuri.
Mheshimiwa mshtakiwa yupo na shauri kwa ajili ya kutajwa.
Haya. Ngoja kaa sasa. Endelea.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa, kama ambavyo nimedokeza, nataka kuzungumza juu ya uwakilishi wangu kwenye mashauri haya, na nitakachokisema Mheshimiwa, naomba kirekodiwe sawasawa na mahakama yako. Mheshimiwa, nina mawakili kwa hesabu ya haraka haraka tu kwa jinsi walivyojitambulisha, na mawakili zaidi ya 30.
Yes.
Na mawakili hawa Mheshimiwa Hakimu, niliwachagua mimi mwenyewe, ni mawakili wangu, na niliwachagua kwa sababu nina imani, nina full confidence na uwezo wao wa kuniwakilisha katika mashauri haya, katika kesi hii. Wengi wao nimefanya nao kazi. Hao wazee wawili hawa, mzee Alute na mzee Mpale Mpoki, wamenilea mimi taaluma, na vile vile kwa kesi ya mzee Alute amenilea literally, yeye amechukua nafasi ya mzee Lissu. Ni mawakili ambao kwa miaka yote ambayo nimewafahamu wana uwezo mkubwa sana, full confidence. Sasa Mheshimiwa Hakimu, leo hii hapa tulipo ni siku ya 68 tangu nilipoletwa mbele ya mahakama yako tukufu na kusomewa mashtaka ya uhaini. Siku 68. Na toka siku niliposomewa mashtaka ya uhaini, Mheshimiwa, uliamuru nipelekwe magereza nikawe mfungwa mahabusu. Na kwa siku 68 hizi nimekuwa mahabusu kwa wiki moja gereza la Keko, na tangu Ijumaa Kuu nimekuwa kwenye gereza kuu la Ukonga. Siku 68. Katika hizi siku 68, Mheshimiwa, mawakili wangu hawa wamekuja kunitembelea gerezani ili tushauriane namna ya kukabiliana na mashtaka haya. Hawajaacha kuja mahakamani, hawajaacha kuja magereza, na muda wote ambao wamekuja katika hizi siku 68 hawajaruhusiwa kuniona na kuwasiliana na mimi in confidence. Hawajaruhusiwa kuonana na mimi na kuzungumza na mimi kwa faragha. Kitu ambacho kimetokea Mheshimiwa, ukiingia kwenye gereza kuu la Ukonga, unapopita reception, kuna kachumba kulia kwako hivi. Hako kachumba kamegawanywa mara mbili, kamegawanywa na ukuta wa kioo. Ukuta wa kioo. Kwa hiyo wanapokuja wanasimama nyuma ya kioo upande wa reception, na reception iko nyuma yao tu kidogo, na mimi nasimama upande mwingine wa kioo. Tunawasiliana kwa simu.
Mawakili. Tunawasiliana kwa simu. Hakuna fursa ya kubadilishana nyaraka, na mimi na manyaraka mengi sana. Hakuna fursa ya kuandika chochote kwa sababu hakuna meza ya kuandikia, hakuna kiti, mnazungumza kwa simu. Sasa mheshimiwa, nimedai sana kwa mkuu wa gereza kwamba kama mfungwa mwenye mawakili nina haki, narudia, nina haki ya kuonana na mawakili in confidence. Ni haki, sio mapenzi ya Bwana Jela, ni haki kama ambavyo nitafafanua hapa.
Mpaka leo
Na Bwana Jela amenikatalia.
regulate
In fact, Mheshimiwa Hakimu, kuna wakili mmoja alinitembelea hapa, nikapiga kelele sana Bwana Jela, akaniambia kama umeona simu haiwezekani, njoo ukae hapa reception. Reception palipojaa maafisa wa magereza, muongee. Yeye yuko upande wa pili wa ile lilango la green la chuma, yuko upande wa pili, mimi niko upande wa gereza. Tunazungumza, maafisa wote wa magereza kama walivyo hapa wananiangalia, kila mtu anasikiliza tunachozungumza.
Ngoja tuzisome nane hizi inabidi pia upande wa
Kila afisa wa magereza anasikiliza ninachozungumza. Bwana Jela amesema mzungumze hapa na wakili. Na kwenye simu, mheshimiwa, hiyo simu anaisikiliza nani mwingine? Nani anayejua kwamba kuna mtu mwingine huko anayesikiliza tunachozungumza? Nani anayejua kwamba kwenye control room hakuna vinasa sauti, hakuna bugging instruments kufanya nini? Kunasa mazungumzo yangu na mawakili. Sasa mheshimiwa, twende kwenye sheria. Twende kwenye sheria, kwa sababu hii ni mahakama ya sheria. Mheshimiwa, nataka nikusomee kanuni ya 13, kanuni regulation 13 ya Prison Management Regulations 1987.
Rudia tena.
Ni Prisons in brackets Prison Management Regulations 1987. Government Notice number 60 of 1987.
Kajian.
GN 60 of 1987 inasema hivi, nitaisoma kwa Kiingereza na nitaizungumza kwa Kiswahili ili kuuma huu wasikilize yanayoendelea gerezani. Every prisoner shall be given all reasonable opportunities of communication with his legal advisor or with such other person as the officer in charge may approve as representing the interests of the prisoner, and a visit to a prisoner by the legal advisor or such other person shall take place within the sight but out of hearing of the prison officer. Within sight, out of hearing. Out of hearing. Sasa mheshimiwa, Hii kanuni kuu kwamba wakili na mshtakiwa wanatakiwa wasisikilizwe maneno wanayozungumza na mtu mwingine yeyote ni sehemu ya sheria kuu za kimataifa, Mheshimiwa Hakimu. Na nataka nisome the body of principles for the protection of all persons under any form of detention or imprisonment. Hizi body of principles zinaitwa maarufu kama the Mandela Principles.
Chini ya sheria ya
Kanuni za Mandela zilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa,
Judicial review iko kwenye sheria.
zilipitishwa kwa resolution of the General Assembly of the United Nations, resolution number 43/173 of 9th December 1988. Kanuni kuu kuhusu ulinzi wa watu wote ambao wako mahabusu, detention, au wamefungwa, they are imprisoned. Sasa uvumilie kidogo mheshimiwa Nimea. Principle 18, kanuni ya 18 ya Mandela Principles. 1, 18.1. A detained or imprisoned person shall be entitled to communicate and consult with his legal counsel. 2, a detained or imprisoned person shall be allowed adequate time and facilities for consultations with his legal counsel. 3, the right of a detained or imprisoned person to be visited by and to consult and communicate without delay or censorship and in full confidentiality with his legal counsel may not be suspended or restricted, save in exceptional circumstances to be specified by law or lawful regulations when it is considered indispensable by a judicial or other authority in order to maintain security and good order. Hizi kanuni zinasema that word other authority ni mahakama vile vile, sio bwana jela, sio bwana jela anayeamua, ni mahakama ndio inayoamua usionane na mawakili, uwekewe vizingiti vya kuonana na mawakili. Ni mahakama. Na nitakuja kwenye mahakama yako mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, kwa hiyo tunazungumza 4 ni muhimu. Interviews between a detained or imprisoned person and his legal counsel mentioned in this principle.
Vodacom, miaka 20.
Haki pamoja na kuwa detainee. Mheshimiwa, haki ya kwanza nilionayo kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa magereza ni haki ya kuabudu.